Kuna huyu binti anaitwa Savana akiwa ametoka studio kurekodi, amekujia bike yake. Ghafla kuna mwamba alikuwa amemweka target, anamupiga shaba pale ikamkosa. Alivyoinama kidogo sasa akamwangalia nani alikuwa anamupiga shaba, akaona kweli ndio yule, anamrudishia shaba pale. Ghafla sasa akaona amemupiga mtoto mmoja pale mgawani. Savana anashangaa sana, nimefanya nini? Mama anamwangalia mtoto wake, mtoto amekufa, yaani ameaga maharage. Sasa akasema nifanye nini? Ikabidi apande bike yake haraka haraka awai nyumbani. Kumbuka kufinya neno subscribe, kushare, kulike na kucomment video ili ifike mbali zaidi. Movie inatuleta hapa nyumbani. Kunao binti ambaye anaitwa Nikita. Anasema haitawezekana. Eti umekosa, umefeili. Haitawezekana. Nipe pesa zangu. We nimekupa kazi ya kumoa mtu umeshindwa. Huyu anataka kumoa sasa Savana. Huyu ni dada yake mdogo, anataka tu kumiliki mali za baba yake. Hata ikiwezekana baba yake akafariki, ndiye atakuwa sasa msimamizi wa mali za baba yake. Anapagawa sana. Ghafla hapa sasa Savana kama amefika kwa nyumba. Vipi, umetoka wapi? Mimi nimetoka huko nilikuwa nimeenda. Mama akaja. Sasa mbona ni kama tu una wasiwasi, wasiwasi za nini? He, niambie. Sasa Savana akasema baba, nishamuua mtu. Wewe umemuua mtu, haitawezekana. Kivipi sasa? Kuna mtu akanipiga shaba pale nikajichinga kidogo, alafu mimi nikajiandae kumrudishia, nikaona tu nimempiga mtu. Sasa Nikita kana nasema, ah, umemuua mtu. Baba anashangaa sana. Tena mama anashangaa sana. Mbona kwenda police station unamuua mtu tukakimbilia hapa nyumbani? Haitawezekana. Vipi? Nani akakupa kibali kakutunza hiyo bastora? Sasa wakiwa wanaongea kidogo pale sebreni, ni kama tu Savana akasikia sauti ya polisi inaingia pale getini. Alivyopanda ngazi za juu aone kama anaweza okoa maisha yake, lakini polisi ilikuwa imeingia pale nyumbani kwao. Walivyoingia pale sasa, ikabidi wamwagize pale mzee akuje sasa aongee na hii polisi. Wanasema mzee, haraka haraka. Mzee anaogopa sana, ikabidi aje kuongea sasa na polisi. Tunamtaka binti ambaye anaitwa Savana kwa sababu ako na kosa la mauaji. Ikabidi sasa yule Nikita aende kumtafuta pale nyumbani, amulete nje sasa polisi imupeleke mahakamani. Vipi, umefanya nini? Najua tu mimi nimemuua mtu, lakini ni kwa bahati mbaya tu, sikuwa na lengo la kumuua, nilikuwa nataka tu mimi nijilinde mwenyewe. Baba anajaribu kuongea na polisi, lakini hapa Nikita akasema haitawezekana, apelekwe mahakamani, alafu ndio kesi yake itafuatiliwa huko, apelekwe mahakamani. Hebu mtoe hapa. Mama, unataka kusema nini? Amefanya makosa mauaji na unataka kumtetea, unamtetea nini? Baba alikuwa anataka kuweka pesa pale kwa polisi, lakini ikashindikana kwa sababu Nikita alikuwa anaupiga mdomo sana. Savana akajaribu kujitetea, lakini akaona tu hapa kimeshindikana. Polisi ikabidi tu imupeleke mahakamani. Baba anashangaa pale, anamwona mwanae tu akiwa anaenda amefungwa mikono. Mama analia sana, akasema haitawezekana, mwanangu, mbona ukafanya kosa la mauaji mwanangu? Muda mfupi baadaye baba alikuwa na ugonjwa wa moyo. Ghafla akiwa anafikiria, anakwaa mara moja tu na kudondoka pale chini. Haraka haraka hospitali. Walipofika hospitali, daktari akasema kuwa baba ameshaukata moto, yani amekufa. Mama ni kulia pale. Daktari, inawezekana amekufa? Amekufa baba, amekufa, sio wa kwetu, ameondoka, ameshafika sehemu nyingine. Pale Nikita ni kulia tu. Ikisha daktari anaondoka, mama anabaki kwa majonzi mazito sana. Huko nako upande wa pili sasa tunaona mwanasheria akiwa anaongea na Savana. Savana anamwambia mimi naweza fanya diru nikakupa pesa kidogo tu kanisaidia. Haitawezekana. Unajua kwa Nikita yeye mwenyewe ndio anasema uende upelekwe mahakamani. Hata ukinipa pesa kesi itakuwa ngumu zaidi. Siwezi kukusaidia hata kidogo wewe, kwa sababu swala la kumuua mtu ni ngumu sana. Anabembeleza pale Savana, lakini hakuna usaidizi yote anaweza pata. Movie inatuleta huko nako upande wa pili. Huyu binti ni yule ambaye anaitwa Nikita. Anamwambia huyu polisi, hata iweje usimkubalie tu kutoka pale gerezani. Baba anaweza pambana kalipa pesa mtoto katoka gerezani, lakini ni kama tu Nikita yeye hawezi kukubaliana sasa na baba yake. Huko nako upande wa pili sasa kuna huyo mwamba ya huyu sasa ndiye anahusika kuwa anataka kumuoa yule Savana. Anamuuliza Nikita, Savana amekukosea nini hadi upeane pesa kiasi hichi sasa ndio niende mimi nikamuue? Nikita akamwambia we bado wewe ni mdogo, wacha tu mimi nikusimulie. Kuna siku moja sasa Nikita alivyoingia chumbani kwa baba yake akakutana na CD. Sasa alivyotoka akaiweka ndani ya laptop. Akiiweka sasa akaona husia ayani mali za baba yake zote watagawa 50-50. Kwa kuwa sasa Nikita alikuwa sasa amesoma sana kumsaidia babake kwenye kampuni zake, akaona haitawezekana, ikabidi apange njama sasa ya kumwoa yule ambaye anaitwa Savana. Hapo sasa ndio ikawa chanzo sasa cha ugomvi wao wawili.
Sasa ikabidi wakubaliane pale, mwamba apee pesa kama ilivyokubaliana, aondoke na hizo pesa, kwa sababu akileta wazawaza ni kama tu atataja jina lake kuwa alikuwa anataka kumua Savana, alafu iwe kesi kubwa sana. Wakakubaliana pale, ikiisha sasa huyu mwamba akaondoka. Huku nako upande wa pili ni nyumbani. Mama anamuuliza Nikita, vipi habari ya Savana? Mama, unaniuliza muuaji? Mimi ni muuaji? Si nilikuwa nadhani umeenda huko kumwangalia uone kama ako sawa. Mama anajaribu kumbembeleza amuulizie habari za mtoto wake, lakini Nikita ni kama amekasirika vibaya. Akaondoka mama akiwa anamwangalia akamuuliza, vipi Nikita, mbona ni kama tu uko na roho mbaya? Mama, mimi niache. Akaja pale akaichukua pombe pale akaifungua akaanza kufurahia maisha. Hata iweje hautatoka gero kwa sababu wewe umefanya makosa mabaya sana ya mauaji. Nitakunywa sasa nifurahie na marafiki zangu, alafu baadaye usia utakuwa wa kwangu mimi peke yake. Baada ya siku mbili asubuhi sasa yule mwanasheria wa baba yake akawa amefika akasema, nataka tu niusome huu usia kwa sababu kuna sehemu nataka mimi niende. Sasa akiwa pale Sabrina akasema soma. Huku nako upande wa pili unashangaa sana. Yule binti ambaye anaitwa Savana alikuwa jela, amekuja hapa akasema haitawezekana. Mimi niko hapa. Wewe umekuja kufanya nini hapa? We nyamanza. Si umeua mtu wewe? Ndio nimeua mtu, lakini sasa nimetoka pale kwa msamaha wa rais. Mara ngumi pale, vita ikaanza. Haitawezekana. Mwanasheria anaangalia tu akaona wanapigana, ikabidi asepe zake, alafu ndiye atakuja siku nyingine huku nyumbani wakiweka usalama. Alipofika pale nje, Savana kaja, unatoka kwenda wapi? Kuja usome wewe usia sasa mimi nijue kilicho kwangu niondoke nacho, kwa sababu nimeona hapa nyumbani hawanipendi hata kidogo. Mwamba anasema usipambane na mimi. Ghafla sasa Nikita alikuwa pale na bastora, akaja akasema, wewe unataka kufanya nini? Achana na mwanasheria wa baba yangu aondoke. Pale sasa mwanasheria wa baba yake ikabidi sasa miguu imuokoe pale haraka haraka, alafu awache pale kiwa kinawaka. Mama akasema haitawezekana, unataka kumuua huyu ni dada yako, unataka kumuua, unataka kuniweka kwenye matatizo, usiniletee barabara hapa nyumbani, naomba abu usimue mtoto wako. Mama akamchukua pale Savana akamweka kwa nyumba. Movie inatuleta huku nako upande wa pili. Huyu Nikita alikuwa anaongea na mwanasheria akasema haitawezekana, nataka nikupe pesa alafu ubadilishe huo usia, kuna kitu ambacho nataka mimi nikwambie. Mwanasheria akasema haitawezekana, mimi nimesoma, sijasomea hivyo, nimesomea haki yangu kusema ukweli. Kama umekataa kufanya hivyo, mimi nitakuonyesha mimi ni nani, utanijua mimi Nikita ni nani. Mwanasheria anasema ebu enda ufanye unachotaka kufanya, lakini haitawezekana. Siwezi kumkosea baba yako kwa sababu alikuwa mtu mwema. Nikita ameona pale kimeshindikana, ikabidi sasa atafute washikaji waende wakamteke pale mwanasheria wamuue, alafu ndio aende tu abadilishe zile mali azimilike yeye mwenyewe bila kumupa hata kidogo Savana, kwa sababu alikuwa ni msanii. Ghafla Savana alikuwa ametoka kwenye mitikasi zake, akaona kweli yule mwanasheria wa baba yake ametekwa na watekaji. Alivyoangalia vizuri akajua kuwa sasa Nikita ndiye sasa anaongoza hiki kikundi cha uhalifu. Anafuatilia gari pale akiwa kwenye pikipiki lake, akaona tu ni wapi wanakomupeleka. Ikabidi sasa apotezee, alafu awai nyumbani aone kama kuna Nikita pale nyumbani. Sasa alipofika nyumbani anamuuliza mama, wapi Nikita? Mama anasema Nikita ametoka hapa sasa asubuhi, hajawahi rudi. Akajua kweli, unajua kwa Nikita sasa amemteka yule mwanasheria baba yangu. Haitawezekana mwanangu, Nikita hawezi kufanya hivyo. Nikita ni mtu mwema. Mama, nyamanza, nakwambia kile nilichoona na macho yangu. Ikabidi sasa atoke pale na kumtafuta mwanasheria. Huko nako upande wa pili kweli mwanasheria ametekwa pale. Sasa Nikita anasema nataka tu chukue bastora. Kumbe lengo la Nikita sasa kumchukua yule mwanasheria baba yake akamteka, alikuwa anataka amtengenezee kesi pale. Asipofanya anachoambiwa atapoteza uhai wake. Watamua sasa mwanasheria wa baba yake. Ikabidi sasa amuue yule mwamba ambaye hajafanya kosa lolote. Tumesema muue nikiwa na kulikodi. Baba anaona kweli asipofanya vile yeye sasa atauawa. Ikabidi achukue bastora vile akamupiga shaba. Mwamba amekufa hajafanya kosa lolote. Nikita akasema aha, alafu nikwambia badilisha usia, lazima ubadilishe. Usipobadilisha nitakupeleka mahakamani kwa kosa la kumuua mtu. Ikiisha sasa pale Nikita akalipa pesa washikaji wakaondoka. Baba anamwangalia kweli pale maiti akasema sikufanya hivi kwa makusudi. Huko nako upande wa pili sasa mwanasheria akarudi pale nyumbani. Ghafla akamkuta yule binti ambaye anaitwa Savana. Anamwambia najua kwamba kwa sasa Nikita amekutafutia watekaji wakakuteka. Vipi, imekuwaje? Ni sawa? Kuna pesa sasa umepeana pale, nikusaidie tu kuirudisha hiyo pesa. Mwanasheria akasema nikisema kilichokuwa pale itakuwa ni ngumu zaidi, waacha nikamdanganye. Anasema hapana, hakuna shida yoyote tu. Savana kaondoka, lakini mwanasheria pale kichwa ikawa inamvuruga vibaya sana. Movie inatuleta huku nako upande wa pili. Amekuja pale sasa nyumbani Akiwa anataka kusoma usia, anasema lazima tu usia usomwe, soma mimi nisikie. Baba anaanza kusoma huyu usia sasa unasomwa hapa sasa, si yule wa ukweli. Huyu sasa umetengenezwa kwa sababu yule baba amemuua mtu, akijarijari kidogo tu ni kama tu atapelekwa mahakamani. Wakati alikuwa anasoma, mama alikuwa anasikia tena sasa, na Savana alikuwa anasikia. Haitawezekana. Umesemaje? Mimi sina chochote, eti nitapewa milioni 5 alafu niondoke? Haitawezekana. Baba hawezi fanya hivyo. Wewe mjinga ama nini? Mumebadilisha usia baba aliyouacha, haukukuwa hivyo. Mimi nimeuona nikauangalia, mnasema sasa. Mwanasheria anasimama akasema, wewe hautapewa chochote kwa sababu hujamsaidia baba yako hadi kipindi alikuwa mgonjwa, hujamsaidia. Mwanasheria anachukua pale bastora akasema, ukinizuia kidogo tu mimi kuondoka nitakupiga shaba. Sasa Savana kaona kimebadilika, haitawezekana. Sasa mimi kama mama yao nimeachiliwa nini? Mama hajapata chochote pale. Huku nako upande wa pili sasa, yule binti ambaye anaitwa Savana akaja akasema, mzee, najua kwa sasa wewe ndio unataka kununua ile eneo la kwetu, lakini haitawezekana. Mimi ndio mumiliki wa mali za baba yangu kwa sababu mimi ndio first born, yaani mimi ndio kifungua mimba wa baba yangu. Haitawezekana. Kama nataka tu kupeana pesa zako zitaungua tu, wewe utalia machozi kama mtoto. Ondoka hapa uende tu utafute pesa zako, alafu uwai nyumbani kwako, kwa sababu isipokuwa hivyo utakuwa unalia vibaya sana kama mtoto. Wanamwangalia kaona kweli sasa ni kama Savana amekula pilipili. Savana akarudi huku nako upande wa pili akiwa ameweka kakitu kichwani. Sasa baba anasema naomba kama inavyowezekana muondoke hapa kwa sababu naona kuna mashida mengi sana kwenye hii nyumba. Naenda tu nitafuta nione kama naweza pewa pesa zangu alafu nitawasiliana na nyinyi baadaye. Wapangaji walivyokuwa wamelipa pesa wanaondoka bure. Huku nako upande wa pili, Nikita anaonekana akiwa anaongea na wawekezaji. Wanataka kuweka sasa pesa ngumu sana kwenye hii kampuni ya baba yake. Ghafla Savana akawa ameingia akasema, najua kwamba kwa sasa nyinyi ni wawekezaji mnataka kuweka pesa mingi sana kwenye kampuni za baba yangu, lakini haitawezekana. Mimi ndio first born wa baba yangu, haitawezekana. Mkiweka hizo pesa zitaungua zote, mtalia kama mtoto. Sasa wakaona kweli kimeshindikana, wakakubaliana pale kuwa wanaweza rudi siku nyingine. Yaani zile pesa alikuwa anataka kuwekeza, huwezi wekeza pesa sehemu yenye haina amani hata kidogo, kwa sababu baadaye utakuja kujutia. Ikabidi sasa waondoke. Nikita ameona kimeshindikana, akaenda kumtafuta yule mwamba ambaye alikosa dada yake, akasema nataka nikupe sasa fursa ya pili, enda ukamoe, alafu ile pesa nilikuwa nakupa ya kwanza nitajumulisha mara tatu, alafu ende kwa furahie. Usiniambie kwa kimeshindikana tena, nataka nione maiti. Sasa mwamba anaondoka, ikabidi sasa amuite hapa dada, amwambie kuwa anaweza msaidia, anajua sasa kilichotokea kabla baba yake kufariki, kuwa usia wenyewe anajua sehemu ameweka baba yake. Sasa akiwa anasikia hivyo akasema, naomba tu usinitanie, mi sina utani na wewe, ebo ondoka sasa. Akamupa linki. Sasa alivyokuja pale Savana amefika, anasema mimi nimefika, ebo niambie. Savana, sogea mbele kidogo sasa uone kwenye kiti kuna nini kwa hapo sasa, uchukue uondoke nayo kwa sababu kuna CD kwa hapo ndani. Sasa amefika, ghafla anapigwa shaba miguu, anaanguka chini. Alivyoanguka sasa, ikabidi sasa wapita njia wamsaidie sasa wamupeleke pale hospitali. Alipofika pale hospitali sasa, daktari akasema kuwa maisha yake yapo sawa, hakuna shida yoyote limetokea libaya, muda sio mrefu atakuwa amewahi nyumbani. Nikita analalamika sana. Mara ya pili sasa mwamba kamkosa na pesa zangu za bure tu anakula. Ikabidi sasa apange njama mbaya sana za kuja kufanya mauaji huko hospitalini. Anamwambia unajua kuwa ako hospitalini, harakisha kama umekuja kumsaidia kama rafiki mwema, alafu daktari akitoka kidogo omunyonge afe, na isipokuwa hivyo utarudisha pesa zangu zote umekula kwa bure. Sasa binti akimaliza pale kuwasiliana na yule mwamba akarudi hapa kwa nyumba. Mama, naomba tu mimi niondoke hapa. Mwanangu, naenda kwenda wapi? Kuna sehemu nawahi. Hapana, naomba tu nisindikize mwanangu nifike pale hospitali niangalie maisha ya dada yako. Sasa amegoma. Mwamba amewahi pale hospitali, yani amefika, anataka kuingia. Alivyoingia anamunyonga kweli kweli. Sasa daktari kwa anaingia anasema, aha, ulikuwa unataka kufanya vipi? Ulikuwa unataka kufanya nini? Unataka wewe kumuua? Daktari akawasiliana na polisi, yule mwamba akapelekwa gelo. Sasa polisi anamuuliza, nataka uniambie kwa nini ulikuwa unataka kumuua? Mwamba anasema siwezi sema mimi, si kuwa anataka kumuua. Sasa ananyanyaswa sana, anaulizwa kwa nini ulikuwa unataka kumuua? Mwamba amegoma kutaja jina la Nikita kwa sababu anajua kuwa Nikita ako na pesa, atakuja kumsaidia atoke hapa jelo.
Sasa wanamuuliza mara mingi, kwa nini ulikuwa unataka kumuua? Nani alikuwa anakutuma kumuua? Ng'amba ananyamanza kimya, siwezi sema chochote. Utasema siwezi sema chochote. Ng'amba anagoma sasa kusema kwa nini alikuwa anataka kumuua Savana. Savana sasa baada ya siku 2 ametoka pale hospitali akarudi pale nyumbani. Alipofika mlinzi akashangaa. Mama anasema, Savana mwanangu, naomba tu kama inavyowezekana achana na Nikita kwa sababu Nikita ni kama hakupendi hata kidogo. Kwa nini kila siku Nikita kama amefika, mama unasema mimi simupendi? Kwa nini unasema simupendi? Mbona wendi kumsalimia hospitali wala nini? Ikabidi pale sasa Nikita aondoke atafute namna nyingine ya kwenda kuua sasa yule ambaye amewekwa jela kwa sababu atataja jina lake. Akaona ni ngumu sana. Akamtafuta mama mmoja hapa sasa mtaani, akamwambia kuwa anamupa dawa aende kama ni jirani mwema amwekee ndani ya chakula, hapo hapo sasa atafia gerezani. Mama sasa akakubaliana naye, sasa akamupa kiasi kikubwa cha pesa, ikisha akaondoka, wakaimaliza diru hivyo.